Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Uhayyikum bitahiyati mubaraka bitahiyati min indillah ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu wapenzi watazamaji wa Aqsa Online TV, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo hii katika wakati huu insha Allah tutakuwa na maudhui ndogo ama na jambo dogo ambalo ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuwa na dua ya radi, dua ambayo unatakiwa unaposikia mungurumo wa radi au unapoona mwanga ule wa radi, basi jitahidi kuisoma dua hii ili kuomba hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhara au matatizo ambayo yanapatikana kutokana na radi hiyo. Dua yenyewe ni kama hii ifuatayo. Utakaposikia radi au utakapoona ule mwanga wa radi, watakuwa kusema maneno haya: Subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Narudia tena kwa mara ya mwisho, subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Dua hii ndiyo dua ambayo watakiwa kuisoma pale ambapo utakaposikia mungurumo wa radi au utakapoona mwanga wa radi. Utakaposoma dua hii, kwa maana ya kwamba unakuwa umejihifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na umemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kile ambacho umekiona au umekisikia ambacho ni radi. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Aqsa Online TV, mimi si mwingine bali ni Ali Muhammad Mzee Mtoa ambaye anapatikana katika Masjid Al-Furqan iliyopo Kihesa Mwachanga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.